Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi za Magharibi hazikutaka kusikiliza nchi hiyo na walikuwa na mipango mingine ya kuivamia baada ya wao kuchukua uamuzi wa kuivamia Ukraine miezi miwili iliyopita. Putin amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya ushindi ambao hufanyika Mei 9 ya kila mwaka kuadhimisha miaka 77 ya ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya Ujerumani ya Wanazi wakati wa vita ya pili vya dunia. Akizungumza katika uwanja wa Red Square mjini Moscow, Putin amesema nchi za Magharibi zinajitayarisha kwa ajili ya uvamizi wa ardhi yetu ikiwa ni pamoja na jimbo la Crimea. Hotuba yake ambayo haikuwa ndefu ilianza kwa kuwapongeza wapiganaji wa Urusi kwa kujitoa kwao kwa ajili ya nchi hiyo, kisha akakagua gwaride huku magari ya vifaa mbalimbali vya kivita vikipita mbele yake kama sehemu ya kuadhimisha siku hiyo. Taarifa hiyo inatokea huko nchini Urusi ambapo jana Urusi waliadhimisha siku ya ushindi ambao waliupata kwenye vita ya pili ya dunia. Hii ni Mandai TV na mimi ni Billy Daima.